La kwanza ni kwamba mie Kitila Mkumbo, mbunge wenu kwa miaka iliyopita, ninagombea tena. Hapo namna gani? Wangapi anasema nichukue fomu? Nichukue fomu nisichukue? Moja ya ahadi yetu kubwa sana mwaka 2020 katika kata ya Sinza ilikuwa ni kushughulikia mabarabara, kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Na mimi na mheshimiwa diwani hapa tunaulizwa ana kwa ana kwa njia ya simu na kwenye mitandao. Hawa jamaa wababaishaji waliahidi hamna chochote, lakini nataka niwaambie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaenda mpaka Disemba 2025. Ulikuwa ni wa miaka 5 ikiwemo michakato yake. Lakini wakati wote tunakuja hapa tulizungumza kwamba hii kata ya Sinza kwa miaka 10 iliyopita na jimbo la Ubungo kwa ujumla wake lilikuwa linaongozwa na wenzetu upande wa pili kwa mujibu wa sheria zetu za vyama vingi. Wasinza mliamua kujaribu upande wa pili miaka 10, lami hazikupatikana, ndio tukaja kuomba ridhaa mwaka 2020, hebu turudisheni tena tufanye kazi, mkaturudishia. Mungu awabariki sana. Lakini sasa haya mambo nilikuwa namwambia Engineer Lia, tunasumbua naye sana. Mwambie wewe engineer, unajua hizi habari za barabara ambazo unatuonyesha kwenye makaratasi kwa wananchi wa Sinza haina maana yoyote mpaka siku akiona magreda kwenye barabara. Siwezi kwenda kuomba kura kule kwa makaratasi. Kweli au sio kweli? Nije na makaratasi hapa na michoro, ndugu wananchi wa Sinza, barabara yenu Posa Maembe ipo kwenye mradi. Sasa inasaidia nini hiyo? Hawa wananchi wanataka waone barabara, kweli au sio kweli? Kwa sababu kama wananchi hawa wa Sinza walitupa kura mwaka 2020 bila barabara, leo tunajenga barabara tunyime kura kwa sababu gani? Kuna sababu? Sasa kwa hiyo wewe bwana, hebu tafadhali acha usituambie tukapindisha pindisha. Wewe nenda nyumbani, ongea na mama leo asubuhi na leo jioni, mwambie mama kwamba bwana mama, kama ni Muislamu mwambie asalamu alaykum, kama Mkristo mwambie Bwana Yesu asifiwe, ama tumsifu Yesu Kristo. Mwambie barabara inakuja kujengwa na yule mbunge amekuja pale ameongea maneno magumu na atakuja kutuomba kura na tutampa, lakini barabara ijengwe. Sawa sawa. Ili Lydia, haya mambo ya kusema mnasubiri, hamna kusubiri. Barabara ianze kufanya nini? Kujengwa. Mambo ya kusubiri hayapo. Tusitafutiane maneno hapa. Eti nije mwezi wa 8 kuomba kura nianze kupiga maneno kwamba nileta barabara lakini kuna wananchi hawajapisha. Mnataka nifanye hivyo? Mnataka mfanye hivyo? Naanza kuleta visingizio. Hela tumepata. Mama Samia ametafuta hela World Bank, amepata. Zimekuja hapa Sinza. Leo tuanze kuweka maneno tena. Tutoe nini? Ushirikiano. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mungu awabariki. Jambo la pili la kutoa ushirikiano. Uzoefu wangu unaonyesha wakati wa ujenzi hapa wanakuwa kunatokea mainjinia wengi. Kila mtu injinia anakupigia simu, mheshimiwa mbunge, huyu mkandarasi hamna kitu. Tumpe nafasi mkandarasi afanye kazi yake. Msimamizi hapa ni TARURA, ndio yupo injinia hapa. Ndio atakayesimamia kwa niaba ya serikali na kwa niaba yenu. Kwa hiyo kama ni ushauri mpelekee injinia Lydia. Sio, sasa unajua wakati wa ujenzi mheshimiwa diwani, hapa kuna mambo. Mimi nasimamia unajua kote huko. Sasa anakuambia mkandarasi gani umemleta huko? Hamna kitu, mpaka unajua na bei. Serikali imepigwa, wewe unajua tumepigwa kivipi bwana? Acha hizo wewe. Toa ushirikiano, subiri barabara ijengwe, mambo yaende vizuri. Hili ndio jambo la maana. Lakini waombe wataalamu wetu, Lydia, hii miradi ni ya wananchi. Ni ya wananchi na kwa ajili yao. Kwa hiyo wasikilizeni, kama ambavyo nyewe watawapeni ushirikiano, nyanyie wapeni ushirikiano. Wananchi walio wengi ni watu wema, wanakuambia jambo tu la maana la kusaidia. Wapeni ushirikiano, wasikilizeni, lakini msisite kutoa elimu. Pale wameletea kero, waelimisheni. Kwani tumefanya hivi? Kwani tumefanya hivi? Mimi kule barabara jengo huko napigiwa simu. Sasa hii greda tangu wiki iliyopita limesimama, halifanyi chochote. Wananchi wanataka kuona barabara za hivi. Kwa mkandarasi, my friend, Mr. Contractor, do you hear English or Kiswahili? English. Ni hao. Kichina pia ni polepo kidogo. So, my friend, these people in Sinza have waited for these roads for the past 15 years. This is a big blessing for them. If you can expedite so that this process moves as quickly as possible, you are able to complete these works, if possible, in less than 10 months. You can do that. Amesema inawezekana. Mbunge Kiingereza pia anakajua jua, simpigie makofi. Vipi? Sio wabunge wengi wanafahamu kwa Kiingereza Kiingereza. Sasa wewe mbunge anapiga Kiingereza, unaona kwamba afadhali. Kwa hiyo nilikuwa namsisitiza hapa kwamba huku Sinza wanajua Kiingereza wote. Kwa hiyo wala sitaji kutafsiri. So please my friend, give us cooperation. These people, they love you very much. They will assist you, they will cooperate with you. Make sure the project completes in less than 10 months so that we start benefiting. Okay, he's going to try his best. Mpigieni makofi. Engineer, umesikia hiyo? Tupate hizi barabara ili nikija mwezi wa 8 kwa 10 kuomba kura, tuwe tunapita kwenye magreda chap chap, ili mwaka kesho uchaguzi ukifanyika, mambo mwaka kesho ikikamilika, miezi 10 ukipiga hesabu haiwezi kuwa mwaka huu. Miezi 10 itakuwa kwenye Disemba, Januari, Februari huko. Tutakapokuja Mungu akitusaidia, uhai tupo na wananchi wa Sinza wameamua, wameturudisha mimi na diwani hapa, tunafanya sherehe kwenye moja ya barabara, tunachinja ng'ombe. Kuna ubaya hapo? Sasa si ndio hivyo bwana? Namna gani hiyo? Namna gani hiyo? Kwa hilo nilikuwa la mwisho, lakini nimalizie. Sasa unajua katika mambo namna hii, ukija hapa we ni mbunge, umetumikia miaka 5 na chini, na una mpango wa kugombea tena, alafu na mwaka ni wa uchaguzi, umalize maneno bila kuingiza uchaguzi, inawezekana hiyo? Wangapi wanasema niseme kidogo kuhusu uchaguzi? Wangapi? Niseme nisiseme? Basi la kwanza ni kwamba mie Kitila Mkumbo, mbunge wenu kwa miaka iliyopita, ninagombea tena. Hapo namna gani? Wangapi wanasema nichukue fomu? Nichukue fomu nisichukue? Sasa unaona sasa. Alafu sasa wananchi wa Sinza pia, ili nichukue fomu niende kule, lazima chama changu kinipitishe. Unaona mambo haya? Sasa hapa tulipo hapa kuna wajumbe wa CCM wa kunipitisha. Kwa wananchi wa Sinza waambieni, wajumbe mleteni Kitila. Hebu semeni wajumbe mleteni Kitila. Hebu sema wajumbe mleteni Kitila, semeni hilo. Wajumbe mleteni, nyie wajumbe mmesikia nyie? Sasa muende kinyume muone sasa. Lakini pia nataka niseme kwa kweli, kwa jinsi diwani alivyofanya kazi kipindi hiki, unajua cha mambo ya kampeni haya, unajiombea tu mwenyewe. Kila mtu anabeba mzigo wake, kwa sababu kila mtu ni mgonjwa. Kila ushakuwa mgombea, wewe unaumwa. Sasa kama unaumwa, utaanza kumwombea mtu mwingine dawa. Kwanza wewe mwenyewe ujitibu. Lakini kwa jinsi diwani alivyofanya kazi, pamoja na mambo, mimi mgonjwa mwenzake namuombea dawa na yeye. Huyu jamaa, wajumbe, hebu ana hichi mwambieni, wajumbe mrudisheni Awino. Hebu semeni wajumbe mrudisheni Awino. Wajumbe mmesikia? Awino anatakiwa kata ya Sinza, CCM oye. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi jamani, lakini muhimu ni hizi barabara. Mtusaidie, tutoe ushirikiano. Otherwise mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Diwani kwa mwaliko wako. Nimepata nafasi ya kushuhudia tendo hili kubwa na tuendelee kushirikiana. Mimi kama kaka yako nitakupa ushirikiano wote ili mambo haya yaweze kwenda mpaka mwisho. Na mwisho kabisa niwaletee salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama mawaziri nilikuwa na kikao leo asubuhi Ikulu na nilimwaga nikitoka hapa ninakwenda Sinza. Nimealikwa na Mheshimiwa Diwani, kuna uzinduzi wa barabara za DMDP. Akaniuliza zile barabara zimeanza? Nikamwambia ndio. Na yeye atakuwa na ziara wakati fulani huku. Atakapokuja nitamwambia zile barabara ambazo nilisema ndo hizi hapa, pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye mwenzetu, yeye mambo yake alishanyoka tayari, alishapitishwa na Chama cha Mapinduzi, ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba. Na niwaambieni mambo ni mengi yanaendelea huko mtaani, lakini nataka niwaambieni mwaka huu kuna uchaguzi unafanyika Oktoba mwaka 2025 kwa tarehe ambayo tume ya uchaguzi itaelekeza. Mambo mengine haya Ni mbwembwe za kisiasa, ila uchaguzi upo na wananchi tujiandae, tuje hapa nchi yetu ya kidemokrasia hii, tutakuja kuomba kura na inshallah mtafanya maamuzi sahihi katika uchaguzi huo. Tuendelee kulinda amani yetu, kulinda haki yetu, kushiriki shughuli za maendeleo, lakini sisi wote ni watu ambao tunamwamini Mungu. Tuendelee kuiombea nchi yetu, kuombea uongozi wa nchi yetu na kujiombea wenyewe, tuendelee kuwa salama. Mungu awabariki sana. Sinza oye! Asanteni sana.